نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na sehemu ya mwisho ya kitabu Ahkaamul-Janaaiz, ambayo sehemu hii ya mwisho imekusanya mambo yaliyozuliwa yakapachikwa ndani ya dini katika mambo ya jeneza. Na katika sehemu hii tumekuwa tukiishi ndani ya maudhui ya mambo yaliyozuliwa katika ad-dafnu wa tawabi'uhu, kuhusiana na suala la kuzika na yale yanayofuatia baada ya kuzika. Tukafika kwenye ukurasa nambari 254 na tukawacha kwenye nukta nambari ya 98, na insha Allah tutaondokea leo katika nukta ya jambo lilozuliwa nambari 99, as-sakanu inda almayit, ni kukaa mbele ya maiti, baada dafnihi, baada ya kuzikwa kwake maiti huyo, fi baitin, kukaa ndani ya nyumba, fi turbati, ikiwa ndani ya udongo, au qurbiha, au karibu yake udongo. Kuna baadhi ya miji wamezusha jambo, wakishamzika maiti basi kuna baadhi ya watu hawaondoki mbele ya maiti pale kaburini. Kuna kijijumba hujengwa hivi cha udongo udongo, kibanda kidogo, yaani maiti asiachwe peke yake, awe na watu pale wa kukaa naye. Sijui katika itikadi zao watamsaidia jambo gani maiti huyu. Wao wanaitakidi kwamba wamekaa naye pale na wanaona kwamba wako pamoja naye, hawampi huzuni, si peke yake kabisa, na huenda zikawajia baadhi ya akili ya kuzungumza naye pale. Kwa hakika hakuna faida yoyote ya kubaki na maiti, si kaburini wala si nyumbani, hakuna faida yoyote. Aliyekwisha fumba jicho, roho yake imeondoka duniani na yuko katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa barzakh. Ulimwengu huo la ya'lamuhu illa Allah, hakuna aujua ila Mwenyezi Mungu. Ndio mwenye kujua roho wapi kazipeleka na zina hali gani katika wakati huo. Walioko duniani hawawezi kabisa kufahamiana kwa mazungumzo wala kufahamiana kwa lolote na wale ambao wamekwisha fika katika eneo hilo la barzakh, ila akitaka Mwenyezi Mungu anaweza kumuonyesha mtu usingizini wakati roho yake imekwishatoweka kwenye kiwiliwili. Mwenyezi Mungu huifikisha katika arwahi za waliokufa, na hapo zikaweza kuzungumza na kufahamiana katika maneno. Lakini yule aliye hai yumacho, kupata mawasiliano na waliokufa ni jambo ambalo mustahil, halipo. Na kukaa kwake mtu kaburini pale anajitaabisha bure. Mwenyezi Mungu huwa anamwambia aliyefika mbele yake, abdi, mja wangu, rajau watarakuka, wamerejea na wamekuacha wewe hapa peke yako. Wa fi turabi dafanuka, na katika udongo wamekufukia. Walau dhallu ma'aka, na hata kama wangedumu kukaa pamoja na wewe, ma nafauka, wasinge kunufaisha kwa lolote. Walam yabqa laka illa ana, na hakuna kilichobaki sasa isipokuwa ni mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amutu, na mimi ndo yule yuhai ambaye umeambiwa siku nyingi utakutana naye, ambaye sionji mauti mimi. Hakuna manfaa yoyote kama watabaki pale watu. Baadhi ya watu hubakia makaburini pale, fi turbati, wakiwa ndani ya udongo mle, au kurbiha, au karibu yake. Yameelezwa mambo ya uzushi haya hata kwenye kitabu Al-Madkhalu katika juzuu ya 3 ukurasa wa 278. Na jambo la 100 katika mambo yaliyozuliwa katika sehemu hii ya ad-dafnu wa tawabi'u, imtina'uhum, ni kule kujizuilia kwao baadhi ya watu, min dukhuli albaiti, katika jambo la kuingia ndani ya nyumba, idha raja'u, pale wanaporejea, min ad-dafni, katika maziko, hawaingii ndani ya nyumba, hatta yaghsilu atrafahum, mpaka wakoshe vidole vyao au ncha za vidole, min athari almayiti, kutokana na athari ya maiti ambaye wamemgusa, labda wamemnyanyua, wamemweka katika mwana wa ndani. Baadhi ya watu wamezusha itikadi ya kwamba ni makosa kuingia ndani ya nyumba kabla hujakosha mikono hiyo au vidole hivyo. Imtinauhum ni kujizuilia kwao baadhi ya watu, min dukhuli lbaiti, katika kuingia ndani ya nyumba. Hawaingii nyumbani, idha rajau min ad-dafni, wanaporejea kutoka mazikoni, hatta yaghsilu atrafahum, mpaka kwanza wakoshe vidole vyao, min athari almayiti, kutokana na ile athari ya maiti waliyembeba. Minhu, na haya vile vile yamesimliwa yakatajwa katika kitabu hicho hicho Al-Madkhal katika juzuu hiyo hiyo ya 3, lakini ukurasa nambari 276. Jambo la 101 katika mambo yaliyozuliwa katika sehemu hii, ad-dafnu wa tawabi'uhu, wad'u at-ta'ami, ni kuweka chakula, wa sharabi, na manywaji, ala al-qabri, juu ya kaburi pale vinawekwa vyakula juu ya kaburi na maji au juisi mbalimbali, pengine kahawa, liyakhudhahu nnasu, ili wapate kuchukua watu. Sijui labda kwa kutaraji kwamba maiti atafaidika na sadaka zile. Maiti hafaidiki na jambo lolote ila alilolifanya mwenyewe wakati wa uhai wake, hafaidiki na jambo la kufanyiwa. Misdaq dhalika qaulillahi ta'ala, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Usadikisho hayo ni tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema hakuna Kwa mwanadamu, jambo ambalo litampatia manfaa katika ulimwengu wa akhira, illa ma saa, isipokuwa ile juhudi yake mwenyewe aloiendea mbio alipokuwa hai duniani, jambo alofanya mwenyewe. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwamba hizo bidii zake na juhudi zake zitatizamwa, zichunguzwe, kafanya kwa nia gani na kafanya vipi na kamfata nani katika aliyoyafanya. Thumma yujzahu, kisha ndiyo alipwe aljazaa alawfa, kilipo kilichokuwa cha haki na uadilifu kutokana na alilolifanya mwenyewe. Kwa hivyo kama kutoa sadaka, sadaka atapata thawabu mtoaji wake, na pale kaburini kwa hakika haikusuniwa kutoa sadaka kaburini. Aliyekwenda mazikoni kuna thawabu ambazo Mwenyezi Mungu amemkadiria kumpa. Aliyefika mpaka kusalia maiti anapata qiratu moja, na aliyefika mpaka kwenye kaburi akasubiri mpaka maiti akazikwa, yeye anapata thawabu zinazofanana na qirati mbili. Alipoulizwa Bwana Mtume qirati ni kitu gani, alisema kullu qiratin mithlu jabali Uhudin, kila qirati moja ni mfano wa mlima wa Uhudi. Asitie wasiwasi aliyekwenda mazikoni kama kenda kwa nia hiyo, imanan wahtisaban, kwa kuamin na kutaraji thawabu, sio kenda aonekane na yule aliyefiwa. Kama atakuwa nia yake akaonekane na mtu ambaye kafiwa anione nimekwenda mazikoni, basi atachokipata ni kwamba kaonekana, lakini astaraji kwa Mwenyezi Mungu kuwa kuna malipo. Ende kwa sababu ya kutaraji malipo, na kama ni malipo ndo aloyaendea, basi kuna malipo mpaka kirati mbili, na kila kirati mithli yake ni jabali la Uhudi. Asije akababaika na vijitende vinaokuja pale, vijidizi vya pukusa, vijisheti sheti kidogo kidogo, asije akaiweka akili yake kwa vitu vile duni kabisa. Mwenyezi Mungu anampa pale mambo makubwa sana, na kama atashughulishwa na vitu vile, huenda akaharibu thawabu ya kirati mbili. Maana kirati mbili zimewekewa sharti, huwezi kuzipata mpaka iwe nia ulioiendea mazikoni ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndipo utapopata kirati mbili hizo. Jambo la 102, as-sadaqatu inda al-qabri, ndo hayo kwa hayo, kutoa sadaka kwenye kaburi. Yameelezwa hayo ubidaa wake kwenye kitabu chengine mbali ya hichi Ahkaamul-Janaaiz. Yeye Albani kaona tu yameelezwa haya vile vile uzushi wake ndani ya kitabu Al-Iqtidau katika ukurasa 183, na vile vile kwenye Kashful Qanai, kitabu chengine Kashful Qanai katika juzuu ya pili ukurasa 134 yameelezwa hayo. 103, sulbul mai, ni kumiminwa maji, ala alqabri, juu ya kaburi. Umiminwaji wenyewe si kama panamiminwa kukazanishwa ile ardhi ambayo inaonekana vumbi jingi, upepo pahala hapo ni mwingi kiasi ambacho linaweza kaburi kufukulika na maiti akawa juu juu, ikawa rahisi kuchukuliwa na mnyama. Kama itakuwa nia ya kumimina maji ni hivyo, basi itakuwa maji yatamiminwa bila ya mpango maalum, bali itakuwa kaburi zima limwagiwe maji mengi ili ule udongo upate kukaa kitako, hali ya kuwa ni umaji, upepo ukivuma basi kaburi lisifukulike. Lakini umiminwaji wa maji ambao tunaozungumza hapa kuwa ni uzushi, maji yanamiminwa kwa staili ya aina yake, lazima ndani yake iko itikadi maalum. Subul ma ni kumiminwa maji ala alqabri, juu ya kaburi, min qibali ra'sihi, kupitia upande wa kichwani ndipo yanapoanziwa maji yale kumiminwa.
Thumma yudawaru, kisha maji yale huzungushwa katika baadhi ya mahala. Maji yale huzungushwa alaihi, juu ya kaburi lote zima, lakini kwanza yaanzie kichwani pake maiti pale. Halafu wasubu lfadil, humiminwa yaliyobaki ala wasatihi, katikati yake maiti pale. Pale ndo full stop, pale ndo kituo cha kumalizia. Cha kuanzia ni kichwani, halafu yanazungushwa maji kwenye kaburi lote, kisha sehemu kidogo iliyobakia yanawekwa pale yote kabisa katikati. Huo ni uzushi kwa hakika. Pengine waliokuwa wakimimina maji huko Arabuni, hata pengine zama za Mtume na iwe basi, ilikuwa lengo lake ni kuzuia mchanga usipeperushwe na upepo. Ardhi inakuwa ni ardhi kavu, ardhi za majangwani. Hata kaburi lake pengine kuna majabali pahala mawandani, halipatikani nafasi ya kuchimbwa sawa sawa, linachimbwa kiasi cha hali tu. Basi pengine ule mchanga kama utapeperushwa na upepo, huenda likachimbuka sana kaburi, maiti akawa ipo karibu karibu. Athari yake ni kwamba akipita mnyama anachukua, au mchanga utatoka kaburini mpaka maiti awe anaonekana waziwazi yule pale. Basi kwa hali hiyo walikuwa wakimimina maji mengi, ndoo mbili tatu kwenye kaburi, sio ile kata tulioizoea sisi ya itikadi kwamba tunamuamsha maiti kwa maji yale. Wapi? Maiti yuko katika ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu haghafiliki naye mja wake, yuhai. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, na wala msiwadhanie waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu wamekufa fofofo, bal ahyaun, bali wako hai, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yurzakuna, tena wanaruzukiwa. Kata ya maji iliyoanzia kichwani kwa kulitunga shikio, kisha baadaye kuyapeleka maji upande wa miguuni, ni upuuzi uliokuwa tena hata uongo wake hauna kifuniko. Itikadi yenyewe kama maji yale tamuamsha, kwa hakika ni uongo ulio dhahir. Yeye yuko hai bwana, yale mauti kayaonja kidogo tu, yuko katika ulimwengu mwingine, amehama duniani, sasa yuko kwenye barzakhi na wenziwe, arwahi ambazo zinafanana na yeye kwa amal ziko pamoja, na anangojea siku ya kufuliwa ili afufuke pamoja na wenziwe vile vile, wote kutoka ardhini. Kumimina maji kwa kiwango kile ambacho tumekizoea, kata kuanzia kichwani kuelekea miguuni, hayafiki popote, na wala hakuna dalili kwamba maiti aamshwe kwa kata moja au mbili au doo zima la maji. Hakuna pahala popote katika mafunzo ya Mtume kwamba maiti akishazikwa aamshwe kwa kumiminiwa maji. Ule ni uzushi mwingine vile vile, lakini umefanywa kama ni sheria mpaka imefikia wakati ambapo wanaokwenda kuzika kaburini wanahakikisha kwamba wanatoka na ndoo ya maji tokea mjini, kama maiti ni wa mjini. Na jambo la mwanzo kabisa wakifika tu makaburini ni kuulizwa maji yako wapi. Ni kitu ambacho kimewekwa kama ni lazima sasa, na hakuna yoyote atakayethubutu kuzungumza chochote kile mbele ya Waislamu kuhusu maji haya. Anaweza akajishtukia ameingia kwenye matatizo makubwa. Kama sikutukanwa yakawa basi yamekwisha, basi anaweza akapigiliwa mbali pahala hivi, kama atajaribu mtu kusema lolote lile kuhusu habari ya maji haya. Waliokuwa wakimimina maji bwana, wakimimina maji kwa ajili ya ardhi, kuizuia kwa maji, maana vumbi linapokuwa jingi inakuwa kaburi liko katika mashaka makubwa. Angalau ukimimina maji kidogo kwa muda tatulia pengine, lakini sio kwa sababu ya itikadi kwa maiti ataamshwa na maji yale. Anasema chini katika maelezo nambari 4, huma Mambo mawili hayo ya kutoa sadaka na kumimina maji kwenye kaburi kwa staili hiyo, min madhhabi al-imamia, walioanza mambo haya kwa hakika ni wale watu wa madhehebu ya Imamia wanaoitakidi maimamu 12 katika upande wa Mashia. Hayo ndiyo wanaoitakidi wao, ndo walioanza. Waliobaki wote wameona siku moja wamekwenda makaburini hivi kwa hawa madhehebu Imamia, wakaona maji namna yanavyomiminwa, basi na wao wakaona ala, sisi maiti wetu hatuwaziki vizuri, sisi inaonekana hatuwaamshi sisi. Sasa imekuwa tunawacha wamelala namna kama hii, dhambi gani tunapata sisi hizi? Do, kuanzia sasa itabidi tuwaamshe maiti hawa, tunawacha wamelala usingizi. Ewe ukitaka kumwamsha mtu wako mwamshe duniani uhai bwana wewe, umjulishe kwa Mwenyezi Mungu, umjulishe kwa mtume yu hai. Kama atakumwamsha mwamshe hapo, usimgoje kafukiwa tani ngapi za udongo zile pale kaburini ukamwamsha kwa kata ya maji, umekwisha chelewa. Yule keshaamshwa na mambo mengine bwana, anaambiwa sasa jinsi alivyo macho, anaambiwa fabasaruka alyawma hadidu, jicho lako leo limekuwa kali mno, kali mno, linaona mambo makubwa sana. Yu macho mpaka jicho lake linaona mambo ya ajabu, anawaona malaika walivyoumbwa. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma yarawna almalaikata la bushra yauma idhin lilmujrimina, siku watowaona watu malaika walivyoumbwa namna gani, hakuna furaha siku hiyo hata kidogo kwa watu waovu. Wayakuluna, na wataomba waseme hijran mahjura, tunaomba tuwekewe kiziwizi kilicho mbali kabisa katika kuwaona tu hawa malaika namna gani walivyo. Wanaomba kwamba tuwekewe kiziwizi cha mbali tusiwaone, maana kule kuwaona inawatisha. Uende ukamwamshe kwa maji yale ya kata moja kata mbili, yeye keshaamshwa bwana, na yuko katika hali nyingine hivi sasa. Ima yuko katika raha zake, wewe anakuona namna gani atakumfujia raha zake, watakumthibitishia yeye kwamba yeye hakusema mambo hayo, ili aadhibiwe, aulizwe nini wanafanya watu wako pale. Ina maana we hivi ndivyo ulivyokuwa, hukuwaambia, hukuwakataza, mbona unamimina maji namna kama ile hawa kaburini kwako? Basi walioanzisha mambo haya ni katika watu katika min madhhabi al-imamia, kama fi miftahi al-karama, kama walivyoeleza wenyewe Mashia ndani ya kitabu chao Miftahi al-Karama, juzuu ya kwanza ukurasa nambari 507 kuanzia 500 mpaka 507. Jambo la 104, ambapo sasa tunaingia katika sehemu nyingine, at-ta'ziyatu wa mulhiqatuha, mambo yaliyohusu ta'zia. Ta'zia ni mkono wa pole, kama Kiswahili kusema vile, kwenda kumpa mtu pole katika kujaribu kumuondolea huzuni kwa msiba uliomfika, kumtamkia maneno ya kuweza kumrejeshea utulivu wa moyo na kuondokewa na simanzi na upweke na huzuni na kujiinamia. Unakwenda kumnyanyua mtu katika huzuni ile na kumwambia maneno ya kumpa faraja kidogo, ndiyo taazia. Na sisi katika Uislamu tumekiharibu kila kitu chake Uislamu, mpaka tukageuza maneno ya kwenda kumpa mtu mkono wa pole. Basi utamsikia Muislamu anasema nimechelewa mazikoni na kwenda kuhani, sikuwahi maziko bali nitakwenda kuwahani, kuwahani waliofiwa.
Kuhani maana yake ni kupeleka mkono wa furaha. Unaweza kumpa mtu tahania wakati ameoa, ndo unakwenda kumhani, unakwenda kumwambia hanian laka, yani congratulation, barakallahu fika wa jamaa bainakuma bikhairin, Mwenyezi Mungu akubariki na kukusanyeni wewe na mkeo au wewe na mumeo katika khairi kubwa sana. Hiyo ndiyo maana ya kuhani. Tahania ni mkono wa furaha. Angalia kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anavyozungumza kuwaambia watu wa peponi, kulu washrabu hanian, kuleni na kunyweni hanian, kwa furaha. Ukisema naona kuhani, unakwenda kutoa mkono wa furaha. Unapokwenda kwa aliyefiwa huende kumhani, unakwenda kumwazi. Kumwazi ni kumpa nguvu katika moyo wake, maanake kisharegea yuko tepetepe pale, hajiwezi, kaondokewa na mtu wake, basi unakwenda kumwazi, kumpa nguvu. Lakini tumekiharibu kila kitu mpaka kwenda kumwazi mtu tunasema tunakwenda kumuhani. Si kumhani, ni kwenda kumwazi. Tayib, sasa tunaingia katika maudhui at-ta'ziyatu, kuhusu jambo la kuazi wafiwa, wa mulhiqatuha, na mambo yanayokutana nayo mambo haya. Nukta nambari 104, at-ta'ziyatu inda al-quburi, jambo la uzushi ni kumuazi mtu pale makaburini na kujipanga wafiwa baada ya kuzikwa pale mtu wao, kujipanga mstari pale wakapewa mikono. Kwa hakika pale ni uzushi, sio kaburini tu, bali watakapojiweka pahala popote, hata nyumbani, kwa ajili ya kuja watu kuwaazi, ni uzushi. Taazia inaweza kutolewa popote pale, ikiwa nyumbani, ikiwa njiani, lakini usikae special kwa ngojea watu. Wakikuta nyumbani ndiyo barabara. Hujakaa special, lakini umekaa nyumbani kwa sababu ndo kwako, na hujakaa mkao wa kungojea taazia. Maana kuna wengine hukaa mikao ya kungojea taazia, hasa kama watu wa maskati, wao wanakwenda pahala maalum, kama ni msikitini au nyumbani, wanakaa kwenye staili ambayo ya kupewa mikono taazia. Kuna vyakula pale vimewekwa maalumu, tende, kahawa, nini nini nini, na watu namna gani walivyojipanga pale, kila anaoingia pale anainukiwa na hivi na hivi. Kufanya vile ni uzushi. Basi uzushi mwingine ni huu tunaoneana nao haya, maana mambo yamekwenda mpaka imekuwa sasa baadhi ya mambo tunaoneana haya, hayaondoleki, si rahisi. Manake nafika pahala mtu utaonekana vipi peke yako pale kwamba humpi mtu mkono, ndio unakwenda zako hivi hivi. Inakujia kuogopa wakati mwingine, nitasema, nitaambiwa ndo nini, ndo nini, najivuna namna gani? Basi imekuwa tena haya zinatugubika, unaingia kwenye kundi na wewe vile vile kwenye kopiana nao mikono, na wale waliofiwa wamekaa mstari pale makaburini, wengine wanakaa huku huku tokea baada ya maiti kusaliwa, kabla ya kupanda kwenye gari wanajipanga mstari huku kumjini huku. Yote haya ni uzushi kwa hakika, hayamo katika sheria safi kabisa ya Uislamu, wameazua baadhi ya watu tu. Yameelezwa mambo haya uzushi wake kwenye kitabu Hashiyat ibn Abidina, juzuu ya mwanzo ukurasa wa 843, yametajwa hayo kwamba ni uzushi. Lakini leo hii katika haya mengine manake yamekuja, yamezoeleka, yametiwa ndani ya sheria kiasi ambacho automatically unaona watu tayari washajipanga pale, wanangojea kupewa mikono. Na wale watoaji mikono huwa mengine wanayejua, lakini unakuja woga pale pale kwamba du, nitaonekana vipi kwa ninakwenda zangu hivi hivi.
Pale ni uzushi. Na wengine maskini za Mungu hawajui kitu, wanaiona kama ndo dini yenyewe. Dini ni ile na utu ni ule, pengine na mjiama, huku ndo kupendana, huku ndo kuhurumiana. Tizama watu walivyokuwa na insafu, utayapata wapi mambo kama haya katika nchi za kikafiri? Tizama watu wanavyokaa Kiislamu namna kama hivi. Kumbe bwana, tumepotea. Siyo mambo yale katika dini. Taazia utamfikishia mtu popote utapomkuta, sokoni mpe taazia, yuko dukani kwake mpe taazia, kama ukuonana naye na mwenzako sana, mnakaa darasani pamoja, sikutoonana naye kwa muda wowote ule. Kama ulikuwa hukuonana naye tangu alipofiwa na mtu wake, basi unaweza ukamliwaza pale pale. Kwa hivyo taazia ni kumliwaza mtu. Na nukta nambari 105, al-ijtimau, ndo hayo ya kukusanyika wafiwa, fi makanin, katika pahala maalum, litaaziyati, kwa ajili ya kupewa mikono hiyo ya kuliwazwa. Haya wameyakamata zaidi ndugu zetu wakiibadhi huko maskati huko, na wengine hata hapa hapa anafanya hiyo. Akishakufa mtu kuna pahala maalum watu, tena yule aliyekwenda mazikoni anauliza azaa itakuweko wapi? Maana ni jambo lilozoeleka kisheria limetiwa. Anauliza kwamba azaa itakuweko wapi, na huenda likatoka tangazo pale pale penye kusaliwa maiti ya kwamba alhadhiruna, mnaarifiwa ya kwamba inu gani, hata Waislamu wakukubali kwamba unawarekebisha na unawaelekeza katika dini. Jinsi ilivyokuwa ni jambo la kisheria, ni jambo la kimila, sijui utalizungumza kwa lugha namna gani na kwa busara ipi, mpaka ufahamike tu kwamba wewe unawaelekeza watu katika nuru na unawatoa katika kiza. Limekuwa ni gumu mno. Kuna baadhi ya mambo yamefanywa ni magumu mno. Kwa hivyo wenzetu huko matangazo haya ya azaa wanayatoa kama sisi mwetu humu unavyoona, khitma ya marehemu itasaliwa msikiti fulani siku ya ngapi, namna kama hivi. Basi matangazo ya azaa yanatangazwa hivyo hivyo huko maskati. Al-ijtimau, mkusanyiko wa wafiwa, fi makanin, katika sehemu maalumu wanakaa kitako kwa ajili ya litaziyati, kwa ajili ya kupokea mikono ile ya huzuni, mikono ya kuliwazwa. Haya mambo yameelezwa ndani ya vitabu kama Zadil Maadi juzuu ya kwanza ukurasa nambari 304, na yakaelezwa vile vile kwenye kitabu Safaru Saadati, kitabu kilichoitwa Safaru Saada kimeandikwa Lilfairuzi Badi katika sahifa ya 57 ameeleza hayo. Na vile vile habari hii ya taazia ya mkusanyiko wa watu pahala maalum imeelezwa kwenye kitabu Islahul Masajidi anil Bidai, kuitakasa misikiti kutokana na uzushi. Kuna mtu kaandika kitabu hicho Islahul Masajidi anil Bidai, kuitakasa misikiti, majumba ya Mwenyezi Mungu kutokana na mambo ya uzushi. Yaani kuna taazia zinawekwa misikitini. Basi huyu kaandika kitabu rasmi, anaeleza misikiti mambo yanayofanywa ndani yake, mengine ni kamba ni mambo basi ibada, ni uzushi tu. Akayaeleza hayo vile vile, na hata kwenye kitabu Walawaidi lilqasi, kimoja chote hicho, Islahul Masajidi anil Bidai walawaidi lilqasimi, kilichoandikwa na huyu Qasim, na hayo yameelezwa kwenye sahifa nambari 180 mpaka nambari 181. Na kisha anasema Albani, ukipenda warajia, hebu rejea kidogo ndani ya kitabu chetu hichi Almasalatu, katika masala nambari 110 kwenye sahifa nambari 161 utaona tumeitaja taazia pale azaan, tumeitaja sheria yake ipo, lakini kwa hakika haitokuwa masala nambari 110 Bali itakuwa nambari ya masala ni 111 katika mlango wa ta'ziya. Ameeleza sheria ya ta'ziya namna gani ilivyo. Ta'ziya ni sheria inajulikana hiyo, lakini sio kukusanyika watu pahala maalum kwa ajili ya kupokea mikono. Katika ukurasa wa kitabu nambari 162 na sio na 61, katika nukta nambari 111 katika mlango wa 15 atazia, mlango wa kuazi, ameeleza Albani ya kwamba watushra'u ta'ziyatu ahli almayiti, si kama inakataliwa, hakuna nafasi au ruksa ya kwenda kumwazi mtu. Kuna kila mmoja na akili yake. Huenda mtu akatoka hapa au aliyesikia akasema wale wamezidi mno, hawataki hata mtu kupewa mkono jamaa aliyefiwa. Kumpa mkono mfiwa kuna ubaya gani? Nako vile vile hatuzungumzi habari ya kutokumpa mkono mfiwa. Kinachozungumzwa ni uzushi wa kukusanyika watu kwa ajili ya kupokea mikono hiyo, ikiwa pahala hapo ni pale baada ya kusalia maiti, kabla ya kupanda gari, ikiwa pahala hapo ni makaburini, ikiwa pahala hapo ni baada ya kutoka makaburini, kama ni msikitini, kama ni nyumbani, kama katika holi gani. Wako watu wanakodi maholi maalum bwana kwa ajili ya kupokea mikono taanzia, na vyakula namna kwa namna vinawekwa huko, maandazi yamo, vitumbua vimo, visheti vimo, kaimati zimo kwa ajili ya taanzia, halua, tende, ghasia, nini nini, taanzia. Watushrau, na ipo imewekewa sheria taaziyatu ahli lmayiti, kuwaazi, kuwaliwaza. Chini katika maelezo akasema pahala hapo, wahiya, na taazia hiyo, alhamlu ala sabri, ni kuwabeba wale wafiwa katika jambo la uvumilivu, kuwataka wasubiri. Biwaadi lajri, kwenye ahadi za malipo, kuna malipo makubwa watayapata kwa kusubiri. Waduai lilmayiti, na unapokwenda kumwazi mtu, unapokutana naye unaomba dua kwa ajili ya maiti. Walmusabu, na wale ambao wamefikwa na msiba unawaombea dua. Ndiyo namna ya kuwazi, sio kwenda kula vyakula na kwenda kwa kazi mara moja tu, wala hukai sana pale pahala. Sheria ya kuazi ipo. Wafihi hadithani, na ndani yake kuna hadithi mbili, anasema Albani. Alawalu, tunajikumbusha tu tuliosoma nyuma zamani. Ya mwanzo katika hadithi mbili hizo, an Qurrati Almuzani, kutokana na Qurra Almuzani radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema kana Nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume, idha jalasa, wakati anapokaa popote pale, yajilisu ilaihi nafarun, wanakaa kwake yeye vile vile kikundi cha watu, hawamwachii mtume peke yake popote pale, ikiwa msikitini, ikiwa pahali, min ashabihi, katika masahaba wake, huja pale wakakaa naye mtume. Desturi yake anapojipumzisha pahala hivi, basi masahaba anakuwa amekaa nao pamoja. Wafihim, ikatokezea kwenye kikao hichi ndani yao au kati yao masahaba, rajulun, kuna mtu mmoja, lahu ibnun, ana mwanawe wa kiume, anampenda sana mwanawe huyu, saghirun, ni mdogo. Yatihi, anakuja naye mwanawe huyu, min khalfi dhahrihi, bal mahaba, fayuqiduhu, anamuweka yule mwanawe baina yadaihi, mbele yake pale, hakuna naye mtoto. Siku moja, faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia huyu bwana, tuhibbuhu, unampenda sana huyu mwanawe. Lakini mtume ilimfurahisha ile kwamba mtoto wake yule hawezi kumwacha nyumbani akacheza na wenziwe michezo kipuzi puzi, anamchukua katika mahfali kama zile, pana masahaba pale, pana mtume wa Mungu pale, Pale pahala pakizungumzwa, patazungumzwa mambo ya heshima, mambo ya ilmu, mambo yenye manfaa. Yule mtoto amekuwa anapata tokea udogoni maneno kama yale kuyasikia. Mtume siku moja kwa nia nzuri kabisa alimuuliza yule bwana, tuhibbuhu, unampenda sana mwanao huyu? Faqala, yule bwana akajibu, ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu, ahabbaka Allahu, akupende na wewe Mwenyezi Mungu, kama uhibbuhu, kama mimi ninavyompenda mwanangu huyu. Unaniuliza? Lo, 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 lo. Basi mimi nakuombea dua, ahabbaka Allahu, akupende na wewe mtume, akupende Mwenyezi Mungu, kama uhibbuhu, kama vile ninavyompenda mimi mtoto huyu. Kuyashabihisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama yeye anavyompenda mwanawe, kwamba Mwenyezi Mungu ampende mtume wake hivyo, ni kosa. Ilikuwa ni kosa. Ndani yake mlikuwa kama mna kibri. Yeye kaulizwa na mtume Mwenyezi Mungu swala moja tu, ilikuwa ajibu kama naam, nampenda sana huyu mwanangu. Basi pengine mtume pale ilikuwa amwombe dua labda hivi na hivi na hivi, lakini akaja akasema ahabbaka Allahu, akupende na wewe Muhammad, Mwenyezi Mungu vile vile, kama uhibbuhu, kama mimi ninavyompenda mtoto huyu. Mtoto yule kwa bahati fahalaka, hakuchukua muda akafariki. Alipofariki yule mtoto, famtanaa arrajulu, yule bwana akaanza kujizuilia, an yahdhura alhafla, kuhudhuria kwenye hafla ile, hakuendeki tena pale pahala. Alikuwa kazoea mwenyewe kila akenda na mwanawe mgongoni, akifika pale kwa mtume na masahaba anamweka mbele yake, kila akikumbuka kwamba mtume siku moja kanambia mimi kwamba unampenda huyu wewe, nikamwambia lo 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 lo, akupende na wewe Mwenyezi Mungu kama mimi ninavyompenda yeye huyu, na Mwenyezi Mungu akupende kama hivyo vile vile. Mtoto alipofariki dunia, yule bwana akajizuilia kuhudhuria pahala kama pale, lidhikri ibnihi, kwa sababu ya kumkumbuka mwanawe. Fahazina alaihi, basi akahuzunika naye sana yule mwanawe, hawezi kwenda tena kwa mtume pale. Fafaqadahu nabiyu, mtume baadhi ya siku akawa kamkosa huyu mtu, kamzoea sana, anakuja na mwanawe katika majlisi ile, sura ile akawa mtume haioni, na si kawaida yake mtume kwamba sura aloizoea pahala akawa haioni, basi akaacha mambo hivi hivi tu, lazima aulizie, jamani, fulani yuko wapi? Basi fafaqadahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume ikawa kamkosa bwana huyu, hamuoni, kampoteza. Faqala, akasema bwana mtume, malia la ara fulanan, jamani nye, kwa nini mimi simuoni mtu fulani siku hizi hapa? Yuko wapi yule bwana fulani aliokuwa anakuja hapa na mwanawe na hivi na hivi na hivi, yuko wapi? Faqalu, masahaba wakamwambia, ya Rasulullahi, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, banihi, yule mwanawe, alladhi raaitahu, ambaye ulikuwa ukimuona anafatana naye hapa, hata ukamuuliza, je, unampenda huyu mwanawe? Yule halaka, amefariki. Kwa hivyo ndio maana humuoni hapa sasa hivi. Je, mtume atachukua hatua gani baada ya kuambiwa mwanawe kafariki? Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, basi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuambiwa huyo bwana unamuuliza kafiwa na mwanawe, ndio maana aje hapa. Falaqiyahu nabiyu, mtume akenda kuonana naye. Falaqiyahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam fasalahu an banihi, alipofika mtume akamuuliza kuhusu habari ya mwanawe. Fa akhbarahu, yule bwana akampa habari biannahu halaka, kwamba mwanawe amefariki.
Fa'azzahu alayhi, sheria ya taazia ipo. Bwana Mtume akamuazi huyu bwana, akampa maneno ya kumpa nguvu ya imani, ya kumfanya asubiri, ya kumfanya ataraji malipo kwa uhakika. Thumma qala, baada ya kumuazi akamwambia, ya fulano, ewe fulani, ayyuma kana ahabba ilaika, yoyote yule ambaye amekuwa akipendwa sana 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 kwako, ikiwa mwana, ikiwa baba, ikiwa mama, ikiwa mke, ikiwa mume, ikiwa ndugu, yoyote awaye yule, ayyuma kana ahabba ilaihi, yoyote yule ambaye amekuwa ahabba ilaika, ni mwenye kupendwa sana kwako wewe, antamattaa bihi umruka, tena mapenzi ambayo yamefanya ustarehe sana umri wako, uone raha kuwa naye. Au kwa lugha nyingine, la taati ghadan ila babin min abwabil janna, hutofika wewe katika mlango wowote ule katika milango ya peponi, illa wajadtahu, isipokuwa utamkuta umpendaye huyo, ikiwa ana amal za kumfikisha pala hapo. Lakini ama akiwa mtoto mdogo ndo guarantee 100% utamkuta pahala pale. Hutoufikia mlango wowote miongoni mwa milango ya peponi iwapo ametangulia unaompenda, kama kwa mfano mtoto mdogo vile kakutoka ghafla, illa wajadtahu, isipokuwa utakikuta kitoto hicho qad sabaqaka, kimekutangulia wewe, ilaihi, katika mlango huo, yaftahuhu laka, na ukifika utapata mshangao kwamba yeye ndiye anayekufungulia. Unamkuta mwanao mchanga aliyekuondokea anafungua mlango wa peponi. Qala, yule bwana baada ya kupewa faraja ile na Mtume Mwenyezi Mungu kwa taazia, alisema ya Nabii Allah, e Mtume wa Mungu, bal yasbiquni ila babil janna, mimi ilikuwa huzuni yangu kubwa, nimeshindwa kufika pale kwenye majlisi yako, kumbe ananitangulia mimi katika mlango wa peponi. Fayaftahuha ilayya, na ataufungua mlango huo kwangu mimi. La huwa ahabbu ilayya, wallahi, sasa jambo hilo kwangu mimi ni jambo lenye kupendeza zaidi kwangu mimi sasa kuliko hata vinginevyo. Ile kwamba yeye kanitangulia mimi na kwamba atanifungulia mlango huko peponi, sasa limekuwa jambo hilo la huwa ahabbu ilayya, hilo sasa ndo lenye kupendwa zaidi kwangu mimi. Nabadilisha yale mapenzi yale nilikuwa nikimpenda mwanangu, kule kwamba yeye kanitangulia mimi peponi, ananingojea akanifungulia mlango, basi kwa hakika jambo hilo sasa ndo limekuwa linapendwa zaidi kwangu. Qala, Mtume akamwambia, fadhaka, basi jambo hilo laka umelipata, lako unalo, usihuzunike sana hapa duniani. Ni kwamba huyo aliyekutoka mwanao amekutangulia tu, anakusubiri akakufungulia mlango. Wewe jitahidi hapa duniani, fanya amali njema, msiba ule wewe ufanye uwe na subira, weka katika imani yako kwamba utamkuta anakongojea akufungulie mlango. Faqala rajulun min al-ansari, wakati huyu bwana anapewa taazia hii na Mtume, alikuweko mtu, jambo hilo umelipata wewe, unalo guarantee nakupa. Basi kwa mtu mmoja katika Ansari akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ja'alani Allahu fidaaka, anifanye Mwenyezi Mungu mimi ni kikomboleo chako, yani mimi nitakombolewa na wewe. Ja'alani Allahu, anifanye mimi Mwenyezi Mungu fidaaka, ni kikomboleo chako. Alahu khassa, Jambo hilo unaomwambia huyo ni hususia peke yake, atapata hivyo kwa kuwa kafiwa na mwanawe anaompenda sana, kwamba kishamtangulia peponi na anangojewa akafunguliwa mlango na mwanawe. Jambo hili lake peke yake huyu, au likullina, au kwa kila mmoja miongoni mwetu Waislamu atalipata hilo. Qala, Mtume akajibu, bal likullikum, bali si peke yake isipokuwa kila mmoja wenu asife moyo wala asibabaike anapoondokewa na mwanawe, na wala asitie itikadi kwamba kuna mkono wa shetani ndo kaamua kwamba haji yoyote atamuua tu na hivi na hivi, huyu wangapi, huyu watatu, huyu wanne. Hapana, ushachaguliwa na Mwenyezi Mungu, wewe hujui tu. Umetanguliziwa mbele wanao kabisa, wanakwenda kukusubiri kule kufungulia milango huku. Kama utaharibu imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kama utaleta mambo ya ushirikina huku, mambo yataharibika. Neema ile utaikosa kama utatia itikadi mbaya. Moja kwa moja elekea kwa Mwenyezi Mungu kwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, huku unaomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma ujurni fi musibati, e Mwenyezi Mungu nilipe katika msiba wangu huu, waabdilni khairan minha, na unibadilishie kwa kunipa kilichokuwa bora zaidi kuliko msiba huu. Usikate tamaa na wala usitie itikadi mbalimbali, kwani huyo mwenye kuua na awe shetani na awe mchawi na awe yoyote yule, kwani yeye anakwenda wapi? Wewe unababaika nini? Kwani mwisho wake jabari hilo, mwisho wake mwenye kujisifu huyo, kwani yeye anamalizikia wapi yeye mwenyewe? Si basi tu kiasi cha shetani kuharibu imani yako kwa Mwenyezi Mungu tu. Kazi ya kufisha ni ya Mwenyezi Mungu peke yake bwana, hakuna yoyote ambaye ana uwezo nayo. Kwa hivyo Mtume akamwambia, bali kullikum, bali kila mmoja wenu atayapata hayo. Haya, tuarejea tena kule kule katika taazia tulikotoka. Tulifika mpaka kwenye nukta hiyo nambari 105, na sasa tunakuja katika nukta nambari 106. Nukta nambari 106, tahadidu taazia, kuweka mpaka wa kuazi ni moja katika uzushi. Kuna watu wanaweka mpaka wa siku za kwenda kutoa mkono wa taazia, ni siku maalumu tu. Baada ya hapo wanaona kwamba hairuhusiwi tena kufanya hivyo, ni uzushi. Ndiyo maana nikasema mwanzo, wasije wakatuelewa vibaya watu kwa tunakataa mtu kupewa mkono taazia, bali sisi tunasema ni uzushi kuifanya taazia mwisho wake siku tatu tu, si siku tatu tu. Taazia unaweza kumpa mtu mkono popote na wakati wowote ule ambapo ulikuwa hukuonana naye mtu baada ya kufikiwa na msiba wake, siku utakutana naye hata baada ya miaka miezi mingapi, basi mwambie tu maneno ya kumpa nguvu kwa msiba wake, hakuna baya lolote, wala hutokuwa unamkumbusha msiba wake. Inategemea ni maneno gani utamwambia. Kwa hivyo katika uzushi vile vile, tahadidu taazia ni kuweka mpaka wa siku za kuazi, bithalathati ayamin, kwamba mpaka wake ni siku tatu. Ukiyataka hayo, raji, hebu jaribu kurejea almasala kwenye masala nambari 113 kwenye sahifa nambari 165. Tukirejea pala hapo tunayakuta hayo. Ukurasa nambari 165 nukta nambari 113, anasema Albani, wala tuhaddu, wala haiwekei mpaka ataziyatu, jambo la kumuazi mtu, bithalathati ayamin, kwa siku tatu peke yake tu, la yatajawazuha, ni kwamba hazivukwi siku hizo, bal lakini matarua, wakati wowote atapoonekana au itapoonekana alfaida tu, kwamba iko faida pale pahala, fi taaziyati, katika kutoa mkono wa taazia, Basi utiya biha, italetwa taazia ile, au ata biha, mtu ataileta taazia ile. Faqad thabata, kwa dalili gani? Kwani imethibiti anhu sallallahu alayhi wasallam, kutokana na yeye mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, annahu, kwamba yeye azza, alifanya taazia baada thalathati, baada ya kupita siku tatu, fi hadithi Abdullah ibn Ja'far, katika hadithi ya bwana Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu ta'ala anhuma, radha Mwenyezi Mungu mtukufu ziwaendee na baba yake. Qala, amesema Abdullah ibn Ja'far ya kwamba ba'atha Rasulullah, kisa kinaeleza mtume alipoweza kuvusha zaidi ya siku tatu akenda kutoa taazia, ni kisa hichi. Alipeleka mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam jaishan, alipeleka jeshi bwana mtume. Jeshi hilo ilikuwa ni safari ya kuelekea kwenye vita vya Mu'ta, na Mu'ta ni kijiji kimojawapo katika mitaa au miji ya Warumi. Waislamu wanakwenda kupambana na Warumi, na Warumi wakati ule ilikuwa ni kama Marekani alivyo leo duniani. Bwana mtume akawa vita vile hakwenda yeye, akalipeleka jeshi. Istamala alaihim, akawatawalishia amiri juu ya askari wale Zaid ibn Haritha, mwanawe wa kulea. Zaid akamwambia utakuwa ni amiri wewe. Walihoji baadhi ya maswahaba, wakaona itakuwaje mtu kama Zaidi hana uwerevu wa vita hivi na tunakwenda kupambana na Warumi, vipi anapewa uamiri huyu? Lakini mtume akawaambia, sifanyi kwa khiari yangu na kwa amri yangu, nimeamrishwa na Mola wangu nimpe uamiri Zaid ibn Haritha. Suala likawa limekwisha na masahaba wote wakasema samina wa ata'na, bas Zaidi kuwa amiri wetu, tutakusikiliza na kukutii. Wakala mtume alipopeleka jeshi hilo akasema wazi wazi kwa kuashiria kwake, fa in qutila Zaidun, pindipo atauawa Zaidi au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum Ja'farun, amiri wenu atakuwa Ja'far ibn Abi Talib, ndugu yangu huyu, mtoto wa ami yangu, ndugu yake Saidina Ali, atakuwa amiri wakati huo. Fa in qutila, na kama atauawa Jafari vile vile, au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum, kiongozi wenu atakayepiganisha vita ni Abdullah bin Rawaha, atakamata bendera ya vita apiganishe yeye. Falaqau aduwa, masahaba wakenda kwa nguvu moja, wakakutana na maadui ambao ni wengi sana, marudufu kuliko wao. Masahaba wakasema, jamani, Warumi wale mnawaona idadi yao na silaha zilivyo zile, hebu tujitizame sisi ni wangapi? Walikuwa ni askari ambao wanafika kama 3,000 hivi, wamezidiwa mara tatu au mara nne. Ikaja rai pale, tupeleke ujumbe kwa mtume tuongezee nguvu. Abdullah bin Rawaha akapinga, akasema nguvu za nini? Kwani sisi tunapigania wingi? Sisi Waislamu sisi hatupiganii wingi sisi. Sisi bwana, kushinda kwetu ni kushinda Badri na kushinda vita vyote vingine vile. Hatukushinda kwa sababu ya wingi, tumeshinda kwa sababu ya imani. Imani ile ile tuweke tena sasa hivi hapa, Mwenyezi Mungu atatupa ushindi vile vile hapa, tusiharibu kitu. Sisi hatupiganii wingi, wala sisi hatuendi vitani isipokuwa tunakwendea mambo mawili. Tunakwenda kwa ajili ya kupata ushahidi na kwenda peponi mara moja tu, au kushinda kupata heshima, tusitaaradhiwe katika dini yetu wakati wote ule na mtu yoyote yule. Tunakwendea mawili, au sivyo jamaa? Tena mnawabega kitu gani sasa hivi hapa? Aliwaambia maneno mazito bin Rawaha. Mwishowe masahaba wote walisema, basi umesema kweli, umetunasihi, twendeni. Wakaenda.
Fa akhadha rayata, akaikamata bendera ya vita Zaidun, kama mtume alivyoagizia. Zaid ibn Haritha akapiganisha vita kishujaa, lakini hakuchukua muda mrefu. Faqatala, akapigana hata kutila, mpaka akauawa. Thumma akhadha rayata, kisha akaichukua bendera Jaafar ibn Abi Talib. Faqatala, akapigana na yeye kishujaa, akaanza kutolewa mkono wake wa kulia ule kule ukaruka, akaikamata bendera kwa mkono wa kushoto. Maana bendera ikianguka chini haina mwokotaji, ni alama ya kushindwa, mtakwenda mbio lazima, aibu inakuwa fedheha. Jaafar ibn Abi Talib akaikamata bendera kwa mkono wake wa kushoto, mkono wa kushoto ukakatwa, akabaki ameikumbatia chini pale, haitoi bendera, kaibana kwenye mapaja yake ya miguu na anaitafuna kwa meno pale pale uwanjani, huku anatoa amri kwa kichwa na macho na mdomo wake, anawaambia watu nendeni mbele, piteni huku, fanyeni hivi, mpaka kichwa kikamtoka pale vile vile. Akauawa Jaafar ibn Abi Talib pale shahidi, hata kutila. Thumma, kisha baada ya hapo, akhadhaha Abdullahi, akaikamata bendera sasa Abdullahi bin Rawaha, yule aliyewambia kwamba tusende kwa mtume kupeleka ujumbe tupate idadi, sisi hapa tumekuja kwa lengo moja tu. Akaikamata zamu yake sasa. Tazama watu walivyo hawa, mtume kawatajia mmoja baada ya mmoja, fulani atauawa, fulani atauawa, fulani atauawa, na akiuawa kamata bendera wewe, na wewe ukikamata utauawa. Mtume alikuwa anaweka kabisa vitu hivyo, hakuna lobabaika wala kutetereka, walikwenda watu hali ya kuwa wana guarantee kwamba vita vile wanaona kuuawa. Akaichukua bendera Abdullah bin Rawaha, akapiganisha vita kishujaa sana, hata kutila, mpaka naye pia akauawa. Sasa mtume hakuendelea tena kusema kwamba akiuawa Abdullah bin Rawaha bendera achukue fulani. Mtume akawa kwenda mbele zaidi. Bendera sasa ya Waislamu ikawa chini na garagara, haina mwokotaji, kila mmoja anaiogopa. Anaiogopa kwa mawili, kwamba wenzake mmoja mmoja kishatoka roho, na anaiogopa vile vile kwamba nitavuruga amri ya mtume akusema kwamba achukue nani hapa. Je, ikaja ikashuka Qur'ani kule ikamtaja mtu, kwa nini ukachukua wewe? Kwani uliambiwa? Lakini thumma akhadha ar-rayata Khalid ibn al-Walid, wakati ule alikuwa tayari kisha silimu Khalid bin al-Walid. Na Khalid ibn al-Walid alikuwa hakusilimu kwa muda mrefu tokea kutokezea vita hivi, kiasi miaka miwili nyuma kama hivyo, au mwaka mmoja tu na kitu kidogo hivi nyuma ndo alisilimu, vikatokezea vile vya Mu'ta, kama kwamba Mwenyezi Mungu amemleta special mtu huyu. Basi alipoiona bendera na garagara alisema lawama itakushinda, haiwezekani kabisa. Mimi na nini nikagombwe kwa mtume kule nikatukanwe, kwa nini ukaiokota bendera? Lakini hapa kuuachia umma ukasambaratika haiwezekani, naiokota bendera.